You're gonna save it for the police.
It's the police that want you dead.
Siku ya leo tunaye star mkubwa Paul Walker ambaye kwa sasa ni marehemu. Kwa nini Paul Walker? Kwa sababu leo ni tarehe ambayo alizaliwa kutoka mnamo mwaka 1973 huko California, na tuangalie historia yake ili tuweze kumfahamu zaidi. Paul Walker alizaliwa Septemba 12 mnamo mwaka 1973 huko Glendale, California nchini Marekani. Elimu yake aliweza kupata wapi? Aliweza kupata elimu yake katika Village Christian School na moja kwa moja akaenda kujitupa katika kazi. Moja kwa moja alianza kuwa mwigizaji nchini Marekani, ambapo alianza kazi hiyo katika television, na televisheni hizo aliweza kufanya vipindi vifuatavyo. Alifanya kipindi ambacho kilikuwa kinaitwa The Young and Restless, na baadaye akapata kipindi kingine ambacho alikipa jina Touch by Angel, na alipata umaarufu katika movie kama vile She Is All That, Village Blues. Walker aliweza kujipatia umaarufu zaidi katika movie za Brian Ocean, ambapo alijihusisha na uendeshaji wa magari ya mitaani. The Fast and Furious. Alishirikiana pia katika filamu kama vile Eight Belong, Timeline, Into the Blue, Joyride and Running Sky. Mbali na uigizaji wake, Walker pia alikuwa mtangazaji wa kipindi cha The Scott Presentation, Flanglers Band and Davido Cool, Water and Men. Alishirikiana katika chaneli zinazoonyesha matukio ya kijiografia nchini Marekani. Wakati anafanya kazi hiyo ya kuonesha matukio ya kijiografia nchini Marekani, aliweza kuonesha vipindi vingi sana. Pia alianzisha kikundi cha kusaidia jamii haswa wale wanaokumbwa na majanga ya asili kilichoitwa Reach Out Worldwide Ron WW. Mpaka umauti unamfika, Walker alikuwa ameigiza movie tatu ambazo ni House ambayo iliweza kufanyika mnamo mwaka 2013, Black Mansion ambayo ilifanyika 2014 na Furious ambayo ilifanya mnamo mwaka 2015. Wiz Khalifa alimwimbia wimbo wa heshima, yani wimbo huo ulifahamika kwa jina la SeeYouAgain, ambapo alitumia kama soundtrack ya Fast and Furious nafasi ya 7. Wimbo huo ulitajwa kushiriki katika tuzo za Golden Globe Awards katika kipengele cha wimbo bora katika tuzo ya 73 ya Golden Globe Awards. Miaka ya umaarufu wake, Paul Walker alikuwa maarufu kati ya mwaka 1984 hadi mnamo mwaka 2013 alipofikwa na umauti. Utajiri aliokuwa nao Paul Walker, mnaweza mkajiuliza alikuwa hana utajiri wa kiasi gani kutokana na kazi alizozifanya. Mpaka anafariki alikadiriwa kuwa na utajiri kufikia hadi dola za Kimarekani bilioni 25 kwa makadirio ya mwaka 2014. Maisha yake. Walker alizaliwa Glendale, California na alikuwa ni mtoto wa mzee Charlie ambaye alikuwa ni mwanamitindo, na baba yake Paul William Walker watatu alikuwa ni mkandarasi na mwana masumbwi aliyeshinda ubingwa wa Golden Glove mara mbili. Paul Walker baada ya kumaliza elimu ya pili kwa Tanzania ni kidato cha 5 na 6, alijiunga na vyuo mbalimbali kusini mwa California akisomea biolojia ya viumbe wa majini. Tunaweza tukajiuliza alikuwa ana dini gani? Walker alikuwa ni muumini wa dini ya Kikristo. Kanisa lake liliitwa Northern Denomination Christian, ambao mwanzo alijulikana kama The Church of Jesus Christian of Latter Day Saints. Familia yake, aliacha mtoto mmoja aitwaye Mado Walker. Pia alikuwa na ndugu wawili wa kiume, Cody Walker na Caleb Walker. Mpaka anafariki, Paul Walker alifariki Novemba 30, 2013 katika ajali mbaya ya gari ambayo halikuwemo yeye na rafiki yake Rogers Loader, miaka 38. Siku hiyo walikuwa akiwa na Roger walikuwa wakielekea katika organization yake ya kusaidia watu katika kampuni yake ya Raw Wow, ambapo aliwalenga waanga wa kimbunga Typhoon ya Ihami Yohanda. Siku hiyo Roger ndiye alikuwa dereva huku Walker akiwa kama abiria. Inadaiwa kuwa Roger aliendesha gari kwa umbali wa maili 45 kwa saa, sawa na kilomita 72 tu kwa lisaa. Baadaye gari yao ambayo ilifahamika kwa jina la Porsche Carrera GT ilipiga mzinga maeneo ya Kerry Johnson Parkway huko Valencia, Santa Clarita, California, na baadaye gari yao iliungua na kuteketea kabisa. Ajali ilionekana kwenye kamera ya ulinzi iliyokuwa maeneo yale. Mnamo mwaka 2014, uchunguzi zaidi ulionyesha kuwa chanzo cha ajali kilikuwa ni mwendokasi, ambapo inadaiwa kuwa gari ilikimbizwa katika spidi ya kilomita 103 kwa saa. Majivu ya mwili wa Paul Walker yalizikwa huko Forest Lawn Memorial Park, Hollywood Hills nchini Marekani. On backup sound, Edmil TZ, that's my names. Unaweza kunicheki pia kwenye IG yangu. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at Syli Classic TV. Like and comment, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini ni fresh sana hata ukitucheki kupitia IG yetu at Syli Classic TV.